Kwa chama cha kimefanya mambo mengi ya siasa, na mpaka zilitoka kwa kiita government circular karibu 5 zikiwaonya hasa wale walikuwa wafanya kazi serikalini wasijiingize kwenye siasa, kwa sababu TAA ilikuwa inafanya siasa wazi. TAA imesaidia Meru, mgogoro wa ardhi wa Meru, eh? L. Seaton yule alikuwa rafiki yake Abdul Sykes yule, ndio alimwambia L, uwasaidie jamaa zetu wa Meru Citizens Union iliokuwa inaendeshwa na Jeff Kirilo. TAA haikuwa chama cha starehe, chama ilikuwa chama cha siasa bwana, eh? Chama cha siasa cha starehe kinapeleka watu Umoja wa Mataifa, eh? TAA imefanya kwa kita Constitutional Development Committee ambayo ndani yake alikuwepo Hamza Mwapachu, Abdul Sykes, Vedas Kiruzi, Stephen Muhando, John Rupia walikuwa wanachama, na Mzee Said Chaurembo walikuwa ndani na wapeleka mapendekezo kwa serikali ya Government Planning, nini wanataka nchi yao itawale vipi. Na Dr. Kyaruzi amepata kumwambia Mzee nani Juma Mwapachu, kumwambia Juma, wewe kama si mipango aliyofanya baba yako na Abdul Sykes mwaka 50, sisi tusingepata uhuru mwaka 61. Wanasema neno hayo waitafute ile katiba, ile mapendekezo waone. Mimi ninayo hapa, sijui nitaiona wapi nipate kukuonyesha. Na ile document hakuna mahali popote inaonekana. Hata ukienda katika maktaba ya CCM ndani mle, ukichukua ile file lake, jalada ile ndani, ile katiba haipo, ile mapendekezo yapo. Lakini nani Crawford Pratt alikuwa rafiki yake sana Mwalimu Nyerere, ameandika na kaisifia kuwa hakuna mapendekezo nchi nzima yaliyotolewa yakapendeza na yakatikisa serikali kama mapendekezo yaliyofanywa na walikuwa kita ya Tanzania na political TAA Political Subcommittee ambayo wajumbe wake nimekutajia hao. Na nitakwambia kitu kingine, watu wengi wanachukia. Mara ya kwanza kwa maneno haya watu walihamaki. Ile hotuba ya Mwalimu Nyerere Umoja Mataifa imetoka kwenye mapendekezo haya Political Subcommittee, eh? Na kwenye mkutano wa 54 ule wa kuanzisha tano, wa kuanzisha tano, hii document walijadili. Eh? Vipi tutakuwa nani tano chama cha starehe, eh? Sasa niliposema kuwa Mwalimu Nyerere hotuba yake imetoka kwenye document hii, watu wamehamaki. Walidhani labda ile iliandikwa yeye mwenyewe kajifungia peke yake, Mwalimu Nyerere akaandika. Ilikuwa kwenye faili za TA hiyo toka mwaka 50. Vipi akasema ilikuwa chama cha starehe?
Tuangalie mahusiano ya Dossa na Mwalimu Nyerere, tunaona kwamba ilikuwa ni mahusiano ya karibu sana, lakini anatajwa kwamba Dossa ndio miongoni mwa watu waliomzuia Mwalimu Nyerere kuvaa kaptula, sio?
Ngoja nikwambie, hili jambo la kaptula watu wanalitukuza sana. Babangu mimi akivaa kaptula akaenda kazini, namuona kwa macho yangu kaptula, anavaa stocking, kaptula na shati mchomekea. Namuona mimi na akili zangu Abdul Sykes pale Kariakoo, uniform yake ya Market Master, shati jeupe, kaptula na stocking, eh?
Ilikuwa ni kama fashion kwa wakati huo.
Ndio mavazi ya Waingereza yale, na watu wakiwafuata Waingereza kwa mengi tu. Lakini alichosema Dossa ni kuwa sasa, kwa sababu manake ile ni kwa wakati wa kazi, lakini ukisharudi kazini utakuta umevaa za kawaida, eh? Kuwa sasa anapokuja mjini mwalimu aje na suruali.
Kwa hiyo ile kaptula ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kazini, na ukitoka kazini na suruali.
Ilikuwa hata ukitazama ile picha ya nani ya wa sisi 17 wa tano, utamwona Mwalimu Nyerere kavaa kaptula na stocking, eh? Amekaa chini. Abdul Sykes amevaa suti, kavaa miwani jua pamoja na Dossa. Dossa naye kavaa suti. Ili swali wananikera sana ni watu wakisema hii, kwa sababu wengine wanasema si kwa nia njema.
Okay.
Mwalimu alikuwa graduate wa Edinburgh University bwana. Mwalimu anafanya kazi ya maana, anapata mshahara mzuri wa kanisa, hawezi kushindwa kununua suruali. Lakini ile ndio ilikuwa fashion wakati ule, unafahamu?
Nadhani ile nimesha, siku nyingine usiniulize ile swali. Nishakwambia.
Okay, nakushukuru kwa maana hiyo, kuliweka sawa tu hili kwamba watu waelewe kwamba hiyo ilikuwa ni fashion na wala sio kitu kingine.
Ilikuwa ndo Waingereza kivaa namna ile. Waingereza ndio walikuwa wakitawala, mali zote walikuwa nazo wao, mbona walikuwa wanavaa kaptula na stocking? Ilikuwa ndio kivazi cha wasomi.
Tumwangalie sasa Dossa, harakati zake katika ujenzi wa taifa ni zipi
Dossa aligombea ubunge Bagamoyo mwaka 60 na mwaka wa 62 dhidi mwaka 62 aligombea, sio mwaka 60, mwaka 62 mwaka 60 na 62 aligombea dhidi ya rafiki yako Zuberi Mtemvu.
baada ya uhuru hapo?
Uchaguzi ule TANU ilikuwa na nguvu. TANU ilikuwa na nguvu. Dossa alipata kura 7498. Rafiki yako Mzee Mtemvu alipata kura 67. Na unajua kwa nini Mtemvu aliangushwa kiasi kile? Katika kampeni zote mbili hizi, mkuu wa Sheikh Mohamed Ramia ambaye alikuwa kiongozi wa TAA na katika baraza la wazee watano pale, yeye ndio shekhe mkubwa Bagamoyo, na vile ndio alikuwa khalifa wa tarika Kadiria. Sijui kama unaelewa hizi tarika. Tarika maana yake ni njia ambayo watu wanaifuata wafikie peponi, wamjue Allah vizuri. Basi yeye Sheikh Mohamed Ramia alifanya maulidi siku ile, kama kesho napigwa kura katika kampeni za tano hizo. Ndio maana wakati wengine wanasema usichanganye dini na siasa, watu wanacheka tu. Sababu dini na siasa gani? Waislamu wamekomboa nchi hii kwa kutumia dini yao ya Uislamu, kwa kutumia Uislamu. Mfano unakupa mmoja huu. Usiku katika maulidi kuna kuwa na hutuba. Khalifa lazima azungumze. Basi akapanda pale kwenye jukwaa, kwenye member. Wanasema Sheikh Mohamed Ramia akasema, anawaambia mudiri wafuasi wake wale, na ndio Bagamoyo nzima. Akasema kesho tunakwenda kwenye kura, basi atakayempigia Mtemvu kura basi ajue hayupo pamoja na mimi, hayupo pamoja na Mtume, wala hayupo pamoja na Mwenyezi Mungu. Hizi ndio zilikuwa siasa za ukombozi. Uislamu umetumika sana. Ndio pale unaona rafiki yako kaondoka na kura 89.
Kwa nini sasa aliamua kumpa nguvu kubwa namna hiyo Dossa na sio Mtemvu?
Nani? Mtemvu katoka tano, wampe nguvu tena. Mtemvu katoka, rafiki yako katoka tano. Kawacha wenzake katikati yeye baada ya nani? Ya kura tatu. Maki alikuwa hataki wazungu, hataki Wahindi. Lakini tano walikuwa wamefikiri, mwalimu afikiri sisi tutaendesha vipi nchi hii kwa kuanza kuwabagua watu ambao katika nchi vizazi na vizazi, tuanze kuwabagua. Na unaona jinsi tano ilivyokuja kupata nguvu baada ya kuja kina Amir Jamare, akina Derek Bryson, akina Remtula. Umeona ilivyopata nguvu. Na unapowaleta watu kama wale, wale hawaji peke yao bwana. Wanakuja na resources wale, wanakuja na mali wale. Hawaji vivi wale, hawaji mikono mitupu, watakuja kwenye chama mikono mitupu wale. Wameleta pesa kwenye chama. Na tano umeona imeibuka na nguvu zaidi baada ya kura tatu kuliko hapo nyuma.
Baada ya ushindi wa ubunge wa Bagamoyo, nini kiliendelea? Alikaa kwa muda gani bungeni?
Alikaa mpaka akagombea tena 62. Hapa katikati palitokea matatizo kidogo. Hapa akagombea tena 62. Akashinda tena. Alikuwa hawezi Mtemvu kupambana na Dossa bwana. Hawezi. Kwanza Dossa rafiki yake Nyerere. Dossa yuko ndani ya tano. Dossa na mapesa. Atashinda naye vipi bwana? Kwa hivyo
Tuangalie, tunaona Dossa alikuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi. Alitumiaje katika kuhakikisha kwamba TANU inafikia lile lengo alilokusudia?
Si pesa akitoa kila kwa kila jambo Dossa akitoa pesa. Kila jambo la tano panapopungua Dossa ndo anakwenda kukamilisha. Unasema Dossa kafilisika kwa sababu ya siasa. Mimi nikiniambia Bwana Hamza Aziz mdogo wake, Mimi kakaangu, kwa sababu Dossa amekufa maskini, mimi nimemuona ingawa iko siku mimi niko karibu na trafiki pale, nimesimama baada ya kwenda kuzungumza na Mzee Dossa, namuona Mzee Dossa ndani ya gari pickup ya njano anaendesha, mimi roho imepiga paa. Sasa Dossa, Mzee Dossa ghafla amekuja, amerudi kwa gari yake, anaendesha gari leo. Bwana mimi hapa kuniweka pale bwana. Mbio mimi mpaka kwa Bwana Ali. Nikamwambia baba, una habari gani za mjini? Nikamwambia bwana, nimemwona Mzee Dossa leo bwana. Anaendesha gari Dar es Salaam hii. Bwana Ali alikuwa mtu Waingereza wanaita cynic. Akaniambia mimi nina taarifa kama Dossa na gari. Lakini hiyo gari kalipwa gari na Nyerere. Akasema kalipwa, sio kanunuliwa. Kwa sababu Dossa aliwahi kutoa gari yake kumpa Mwalimu Nyerere wakati wa kupigania uhuru atumie kwa ajili ya shughuli za chama. Asema akamlipa gari yake. Na mimi nina taarifa kwa Dossa na gari. Lakini akachukua muda mrefu tena Dossa akafariki.
Ilikuwa ni mwaka gani wakati huo?
Nadhani ile itakuwa katika maana Dossa amefariki mwaka 98. Amefariki mimi nilikuwa hija. Nimerudi hapa ndo nikapata habari kwa Dossa amefariki. Itakuwa ilikuwa katika 96 97 hivi. Ilikuwa ni gari ya njano. Naikumbuka hiyo pickup ya njano.
Historia yake kisiasa ilikuwaje baada ya kuwa mbunge? Hakufika nafasi ya kuwa waziri, na pengine harakati zake za kisiasa ziliendeleaje baada ya uhuru?
Dossa si mtu wa kutumwa na mtu. Dossa kwa tajiri. Dossa hakuwa mtu wa kutumwa na mtu. Abdu hakuwa mtu wa kutumwa na mtu. Ali hawakuwa watu wa kutumwa na watu. Kwa hivyo, na wala katika fikra zao wao hawakuwa na mambo haya ya kutaka vyeo katika serikali. Bwana Ali yeye alikuwa anafanya kazi Comex, na ile kazi aliweka kuwa lazima mwanamume amke asubuhi uende kazini, na ndio ilikuwa kama sehemu vile vile kwa wakati ule ya kuweka mambo yako sawa, maana ndio utakuwa utakutoonekana. Hawa watu walikuwa na hali nzuri sana za kifedha. Mwalimu analisema siku alipokuwa make yeye hakuwahi kumzika Dossa, lakini alikwenda kuhani pale. Alizungumza akatoa machozi akasema, mimi Dossa hata siku moja hakupata kuniomba kitu. Huyo ndo Dossa bwana.
Tukimwangalia Dossa na mchango wake katika harakati za ukombozi wa taifa la Tanzania, lakini pia umezungumzia jinsi ambavyo hakuwa ni mtu ambaye anatamani kutumwa, alikuwa ni mtu ambaye anatamani kutumika mwenyewe kwa ajili ya ujenzi wa taifa hili. Lakini pia tukiangalia hali ilivyo sasa na hao viongozi karibu wengi ambao tumekuwa tukiwazungumzia walikuwa wanatumia pesa zao kwa ajili ya ujenzi wa taifa, tofauti na ilivyo sasa. Nini kimetokea?
Hebu nirudie swali lako sijalielewa.
Enzi za nyuma, harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika na viongozi mbalimbali ambao walikuwa kwenye hizo harakati, chama hakikuwa na nguvu ya kipesa, lakini watu walikuwa na pesa na watu walikuwa wanatumia zaidi pesa zao kwa ajili ya ujenzi wa taifa, tofauti na ilivyo sasa.
Uongozi zamani ulikuwa ukiwa kiongozi lazima ukihudumie chama. Wewe ndio unakihudumia chama. Mzee Abdallah alikuwa mhudumu katika ofisi ya Bwana Abdu pale soko la Kariakoo. Mimi nimemwita mimi. Anasema mimi nilikuwa ninachinja kuku 20 napeleka nyumbani kwa Bwana Abdu kwa ajili ya chakula cha wageni wake.